Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Masi TV? Asante we ambaye umesubscribe katika ukurasa wetu, lakini kama bado hujasubscribe, gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Leo tumekuandalia historia fupi ya mwanabongo movie ambaye alifanya vizuri sana kwenye film industry kutoka nchini Tanzania, lakini pia alianza kufanikiwa kuvuka anga za kimataifa. Tunamzungumzia nani? Leo tunamzungumzia Stephen Charles Kanumba. Stephen Charles Kanumba amezaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 1984 katika mkoa wa Shinyanga. Huyu Stephen Charles Kanumba ni mtoto wa mzee Charles Kanumba na mama yake anaitwa Flora Mutegoa kutoka huko jiji la Shinyanga. Stephen Charles Kanumba alifariki tarehe 7 mwezi wa 4 2012. Alifariki akiwa na miaka 28 tu. Stephen Charles Kanumba aliishi kwenye ulimwengu huu ndani ya miaka 28. Stephen Charles Kanumba alitoa kazi tofauti tofauti. Kazi ambayo ilimtambulisha ni kazi ya Dangerous Desire ambayo alicheza na Ray Kigosi, lakini pia alikuwepo mwanadada anaitwa Johari Changula, wengi tunamfahamu kama Johari. Lakini pia alifanya kazi nyingi, alifanya kazi ya Big Daddy, alifanya kazi ya Uncle JJ ambayo kazi hiyo ilimtambulisha vyema kabisa Hanifa Daudi au wengi tunamfahamu kama Jennifer wa Kanumba na Patrick wa Kanumba, umeona bana, au wengi tunamfahamu kama Uthmani Njaidi. Lakini alifanya kazi na watu wengi sana, alifanya kazi na Lamata Lea ambayo sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye industry film ambayo tamthilia zake imekuwa zinafanya vizuri sana. Lakini pia amefanya kazi na za karibu sana na Jacob Steven na wengi tunamfahamu kama JB, lakini partner wake ambaye wote walitoka kwa pamoja ni Vincent Kigosi ambao wengi tunamfahamu kwa jina la Ray. Lakini pia waliingia kwenye migogoro kadhaa enzi za uhai wake Stephen Charles Kanumba. Hii yote ni ile fahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Amefanya kazi na mastaa wengi sana, tukisema tuwataje hapa hatuwezi kuwamaliza leo. Mfano tu amefanya kazi na Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, amefanya kazi na Hemedi PhD, amefanya kazi na Pasta Miamba, umeona, amefanya kazi na watu wengi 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 sana ambao wengine amewatambulisha yeye kwenye kiwanda cha Bongo Movie kama tulipozungumza hapo mwanzo kwamba Hanifa Daudi au Jennifer wa Kanumba ametambulishwa na Stephen Charles Kanumba, Othman Jaidi ametambulishwa na Stephen Charles Kanumba, Pasta Miamba, umeona. Lakini pia alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana na Benny Blanco ambaye kazi nyingi sana Charles Kanumba amefanya na Benny Blanco. Lakini pia alianza kufanikiwa kutoka anga za kimataifa. Tunafahamu kuna filamu alicheza Dar to Lagos ambayo ilichezwa kwenye majiji makubwa mawili, jiji la Dar es Salaam ambalo linapatikana nchini Tanzania na jiji la Lagos ambalo linapatikana nchini Nigeria. Lakini pia aliweza kufanya kazi kimataifa na kushirikiana na wasanii ambao wanafanya vizuri anga za kimataifa. Hapa tunamzungumzia Ramsey Noah ambaye alifanya vizuri sana miaka kadhaa huko, mpaka leo bado anafanya vizuri, na Stephen Charles Kanumba alifanikiwa kucheza naye. Kuna filamu ambayo Stephen Charles Kanumba hakuweza kuiona. Hii ni wote wawili ambao walishirikiana kwenye kazi hiyo hawakuweza kuiona ilivyotoka kwa sababu walikuwa wote wamekwisha fariki. Hapa namzungumzia Stephen Charles Kanumba na Sharo Milionea kutoka jijini Tanga. Walifanya filamu ya pamoja, lakini wote hawakuweza kuiona kipindi inatoka, wote walikuwa tayari wamekwisha fariki. Huyo ndio Stephen Charles Kanumba. Hebu tuambie ni filamu gani ambayo ilikuwa inakuvutia kutoka kwa Stephen Charles Kanumba, au filamu gani alicheza mpaka ukasema oh my gosh, kuanzia leo mimi ni shabiki wa Stephen Charles Kanumba. Bongo Movie inamkumbuka Stephen Charles Kanumba, film industry inamkumbuka Stephen Charles Kanumba kwa mchango ambao ameuonyesha kwenye kiwanda hicho, kwenye entertainment industry. Lakini huyu mwanamume alikuwa ana vipaji vingi sana, ukiachana na uigizaji, pia alikuwa na kipaji kikubwa sana cha kuimba.
Ukiachana na kipaji cha kuimba, alikuwa ni director, alikuwa anaweza kuongoza vizuri kabisa na filamu ikakaa vizuri. Alikuwa na uwezo wa kuandika skripti, alikuwa ana uwezo pia hata wa kurekodi. Huyo ndio Steven Charles Kanumba. Ni filamu gani unaikubali kutoka kwake? Ni filamu ipi ilikukosha kutoka kwa Steven Charles Kanumba? Hii ni Masi TV, mimi ni Mwalimu Masingisa. Usiache kulike, kukomenti, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.